Still in here, manze. Okay, Dini hadi asubuhi manze. Shout out, shout out. Mutua and Felix, tunangoja 4 hours tulale. For sure, for sure. Keep it locked. I am Abdallah, twende kazi, for sure, for sure. What do you guys feel about the Iko Nini crew? Give us your feedback. We want to hear what you guys think. Besides the fact that you don't want the beef to be addressed. Okay, we've had that one. Nexus, Mike, sijalala ndo nipate good vibes, yet me manage to do the opposite. Shida iko wapi, Nexus? What's the problem, you guy? We were cruising nicely. Sasa umeanza kucatch tena. Okay, Geoffrey Ngugi. Clever one slept time ya kina Gun Obina, then woke up later to continue the stream. The jury's out on that statement. Now umeandika in all caps, so I feel like you feel this one in your heart, you guy. Frankie apewe moderator, amekuwa online tangu 6. Achana Frankie, leave Frankie alone, Roy Kamau. Frankie ni nzige, you guy. Aidan Fulora, salute Mike Uno, salute you guy. Salute to you. Kefas Mwangi, you write love, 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 love. Stewart Havila, Mike One umelenga comments zangu since day one. Stewart, shout out to you. Ndio hiyo comment yako. Big shout out, Stewart. Ray XCIX. Mike One usingizi umesema Z, you guy. Exactly, nimesema Z. Sonics 808. George ni soap soap, haonekani, anakuja na squad yake. Jaba yangu iko gear 5. Tupande kabisa. Uko majaba msee. Young Keuya, tuko area kama Malimali. Oh, okay. Karibu. Clican 521, no sleep for the wicked. I guess I'm one of them till the last second. Karibu sana, keep it locked. Pabizi, best pod in Kenya, hands down. Karibu sana. Karaoke 254 coming down. So big up, we hold it down. Shout out to you, Karaoke. All right, we're about to move on to the next segment. Keep it locked, keep it here. See ya. See you, see you guys.
Zimekuwa na nini?
Bedsheet zako si zimejaa jasho na mavi bro. Si unajua vitu unafanya huko bro.
Hii ni Airbnb bro. Unajua zinageuzwa every
Airbnb sasa inamaanisha nini? Nyinyi ndio by the way, hii ni madharau.
Umse anasonga kaa, unajua saa zile nini? Airbnbs in COVID. Watu walikuwa na complain Kilimani yote wakisema my God.
Hao ndio wale wasi anakuja na ndenguro anaenda kuboilia kwa Airbnb.
Shida ni gani?
Anakumalizia gas na kilo moja ya ndengu bro.
Jidishe bana.
Kumbusha KU jo. Longonot. Chemsha ndengo na ile coil ya maji.
Unaleta Roskoko kwa Airbnb ndugu yangu.
Unajua ile
Mimi nakwambia usiamini kijana wa Utawala.
kijana amedunga fork kwa socket.
Unajua sio Utawala wanga na form zingine. Bro, umewahi kula sherehe Utawala?
Utawala is crazy.
Utawala wanga na form nyingine yani man, sijui ni nini inafanyika huko. Hakuna watu normal Utawala walai.
Alafu unajua kuna hiyo nini kambi ya majeshi.
Wapi?
So lazima uko na heshima.
Si Utawala.
Oh,
Yeah, hauwezi enda ukata tu maji hivyo alafu ukue.
But sini nini?
Unaweza chezewa.
Hiyo
Unaweza
Ndio maana unakwanga
teini
wo.
umetulia.
untaxed.
Yeah?
Sio teini untaxed.
Utawala teini antax kote.
Hadi madem. Ukaona chiki venye dem.
Jidinyo.
Chiki venye dem anaweza kamkaka kucheza sijui ka lunch. Ah, kuna.
Hakuna vitu au amtumi fair Utawala.
Ah. Ukiwa unapasua. Unawapasua. Mama mama.
Ukichapa.
Huh? Yeah.
Nasemaje lakini bro?
Fiti, wewe umetoka wapi Jo?
Wa.
Si hata we introduce you light skin cunt.
Kaka.
Ah, tulia kwanza tusikie.
Wewe jiintroduce huko wewe. Wewe nimba. Wewe shida yako Wakamba na kuintroducewa.
Yaani ni unataka kujulikana.
Mimi nakwambia nini?
Ndio kubali tu.
Si utu introduce basi boss. Bro tulia bana.
Bro, tuko inda. Tulia.
Muhindi hataki majina bana.
Mabati live.
Unaweza tulia.
Mbuda nimetokea sio Kimau.
Ama kwa ngei.
Mungu. Ndio nikuje hadi hapa Kilimani.
Na Kizululu.
Na Kizululu. Ndio mkose kunisalimia hata museme Mangeli Kioko. Umefika, karibu.
Na kimejiintroduce bado.
Umetoka wapi?
So
And the mids.
Silibidi, I had no fucking choice.
Yeah, true.
bro, man madem ni makon man. Acha nikwambie. Nairobi madem ni wezi.
Kunaendaje?
Walai, walai, walai.
Isi Charlie amekufanya hivyo?
Sasa
Hizi ma white.
He was overexcited. Munene showed up with no dreads and he was like, bruh.
ni hii story ni mimi napeana ama ni nyinyi mnapeana?
New boss. New boss. 2026.
Kumbuka hiyo ngoma ya DMX.
Nilinywa zile nywele alikuwanga anashikilia.
Unakumbuka hiyo ngoma ya DMX when they were saying, that ngoma where he was saying, I have Tisha, Latasha, Michelle.
La kuisha.
Yes, na ni dem tu anabadilisha tu.
Kibaki yako ameleta stima kwetu hiyo ikitoka walai. Mimi wacha niwaambie, stima zilifika kwetu. Unajua hii ngoma ya Oh girl, I've been traveling and
And I don't know how to love for love. I just don't know how.
Oh girl.
Umesikia? Oh girl,
Oh,
Hiyo ilikuwa ya Dr.
I'ma let you.
Love.
Ah, najua hiyo ngo.
Wewe,
love.
Hiyo jam ikidrop the beat ndio stima zilikuwa zimeland mtaa yetu. I swear walai.
Ndio walikuwa wamevuta.
Stima zilikam na hiyo ngoma.
Ndio hiyo laini ilivutwa hiyo jioni yani. Hiyo Paul Wall yani mi ndio msanii. Mi nilikuwa najua Paul Wall ni mbaya yani.
No, to be fair, Paul Wall ni mbaya.
Ningeacho. Lakini hizo madei nikaa alikuwa anaishaisha. Nika kujua Messi sahi.
Awe, usiongee mbaya.
Lakini mnoma, lakini mbaya, lakini ako US, unajua.
Ni mnoma but alikuwa na past prime.
Hako Inter Miami.
Ah, itabidi.
Anacheza ball huko Gor. Hatujui hata ako wapi. Madem ni makon man bro.
So ulikuwa na Messi.
Last week
Yes, at the age of 37. But yes, last week. Please continue. Sorry.
mkinikata hii story tena tunamkunje ngumi.
Sasa hapa tuko professional.
Na mjue tuko live na wavunja na sana nifinya mamukuchu hapa. So last week
Kisiangani haina pay bill, bro.
Iko
Ni ai
Kisiangani ina pay bill.
stuck hapa bottom left.
Walai.
uongo, hiyo ni pesa, hiyo ni namba ya Manu.
Ai.
Umeiona hiyo pay bill
No, kuna namba ya Manu
Sema tutume 5 bob tuone
imekufikia?
na pay bill.
inaleta jina ya nani.
Itabidi.
Tutume.
Tutume.
Mavo, saidia na hiyo pay bill.
Experiment.
Tupe hiyo pay bill tuone ni jina ya nani inaleta. Kuna Mluya anaibia watu huku Nairobi. So nimepata text last week ati, hi guys, I'm inviting you guys for a sip and paint at my place Saturday.
Nini kifaa?
In Kifaa.
Kwela. Fine.
Fine. Sip and paint, paint and sip. Hizi ni vitu mitu nimeona mtandao.
Kwanza hiyo ni adventure.
Hawajai niletea hii invite. Yani nimefikiwa na kizungu mimi kama mimi Wangige.
Umesip na umepaint but different.
But now the problem is he was the brush.
Hazijai kusanyishwa. Yeah.
Clearly today.
Yeah.
Oya. Nimesema nini kuhusu kunikata kwa hii story?
Paint a picture. Aya, endelea.
Kunja umbwa. Unadhani wewe pekee uko na knuckles, bitch.
Poleni, sikuwa serious. So, paint and sip. Sato. Na tumepewa hadi time.
Umesema ni 542063.
Wait, what's the story, bro?
Mimi siongei na nyinyi wenyewe. What the fuck?
Bro, huyu msee, nani aliita huyu msee by the
Ni umbwa, bro.
Mimi niko hapa.
Excuse, ni nani?
Wakamba wanakuwaga na story. No, solidarity, bro.
Like tuko na security place walai.
Like si kuwe na si vote na wasee wenu for once.
Watafute tu wase wawili watu huyu msee. Wekeni huyu mtu maji pale hata atamani kitu bana. Ah.
Ah, sio maji, Wakamba hawana maji kwao, bro.
Si ndio atatamani.
Si ndio maana hata go back to bed. Okay, so Laf Lyf minus George. Ajaamka.
Wametupea opportunity alafu ndio kitu unafanya walai ndugu yangu walai wewe ni Sasa tumetumiwa invite.
Paint and sip.
Tumeambiwa tutoke paint and sip. Imesema ati ukuje na ni BYOB, bring your own bottle. Ah, nikasema ni sawa.
Busi.
Nikasema ni sawa. Mimi nitatokea na boti yangu.
Busi.
Man, niambie ni kwa nini tulikuwa tunaenda kupaint nyumba ya mtu?
Ndwaro.
That's funny.
Walai.
Paint and sip ni kejamse.
Paint and sip ilikuwa keja, yani mse anaenda kumove akaona
Yeah. Asa kesho niko na construct and sip. Kila mtu atoke na nyundo.
Maana tumefanyishwa kazi ya sare, ndio hii, ndio
Serious.
BYON.
imeisha tu saa hii. Si story bro, ndio hii.
Fuck, bring your own simp. Mli paint.
Kwa hiyo tulikuwa mtu kaa sita na ni maboy ndio ujue madem ni maconman wala.
Wasi wangapi walitokea?
Wanaume yani guy.
For real. Like umetanduma ingine pia ilikuwa na expect the same thing.
Uone una si wote wa sita tulikuwa tumekaa mkudu.
Mlikuwa mnapigania sasa.
Unapigania nini na tuko job?
But sasa unajua, like that's how you start impressing women. Like unajifanya uko na stroke, different strokes.
Wewe kwenda huko man. Si tulikuwa tunataka chapo ndondo za lunch, unaniambia different strokes na tuko construction. Si fiti, madem wasifanye hivyo.
At least
Hiyo ni show tu hivyo ndio mimi nasema yani.
lakini imepaintika.
Tumemaliza kazi na unajua rasta.
Ah.
Warasta wa gani?
Wasawangiga kwa hizo
So tuko na kachu.
Wewe unajua nini kuhusu warasta?
By the how did you, bro, unajua ni step ingine bigi sana. Welcome to Laf Lyf, representing on the 24-hour Kisiangani Podcast. Tuko ndani kama ghasia.
Hebu gonga hiyo kitu.
Hey! Uko sure ndio yenyewe? Wazazi.
Finya, bro.
Ni gani hiyo?
That's not the first time you said that.
Yeah, great. Finya kitu, bro.
Yeah.
Asa siko sure man.
But yeah, representing in the house, tuko na Mangeli on my left and Mr.
What up?
Munene on my right. Straight from Paint and Sip, yeah.
Graveyard shift.
Bringing in the views.
Man, ni aje George, ni aje alituweka saa 8 man. Si hata wewe uko kwa ipo dunge tutetea man.
Hiyo 25% yako hata hizi kuwa na some sway, for God's sake.
Bro, unajua sasa hii ni kaa reggae kwa club.
Speaking of Swift, we are here at Swift Kitchen performing every night. No. Ni Raquel alituweka hapa.
Raquel mwenyewe.
Raquel is responsible for this shenanigans.
Tafadhali Raquel next time bana, si ni watoto wa watu.
But unajua, they needed people who can perform at this time.
And they did not have any fucking option.
And boys, perform we can.
Yeah.
Si unigotie pia basi.
So
Siko sure ka ni positive though my bro.
Yeah, I feel uncomfortable about that. They
ni perform.
We.
need niggas who could perform, and he looked me square in the eye.
And perform we will.
Like he knows me in the late night like that, and I don't...
Oya, dai kukukula.
See, hiyo ndio ilikuwa option B ya hii pod.
By the way, tulikuwa na so much, tulikuwa under pressure.
Energy ikikataa. Energy ikikataa, whip 'em out, boys.
I'm not it.
I'm not
Not it. Well, I guess.
Ita nakulana ama nakuliwa?
Huh?
See, it anakuliwa.
Ita nakulana.
Hey bro, what do you mean?
Ai, msikue hivyo.
Panda kitanda.
Sasa.
Bro, unasema nini? No. Na umekuwa wapi maze? As he was painting and sipping.
Huko kidu?
I was sipping and not painting, but tulikuwa na show at the Nairobi Laugh Bar. Unfiltered, a storytelling show.
Director anasema kula hiyo mic ndio akusikie vizuri.
Hapa mbele.
So tulikuwa na Unfiltered, a storytelling show. Ilikuwa na performers fiti, although tulikuwa na dropouts.
Yeah. What do you mean? People who
Basically tulikuwa tuna run a budget kibit, a budget polytechnic juu.
This is at the Laugh Bar you're
Kibit.
Yeah, because basically
talking about.
Kibit ile chuo ya driving. Bro.
your technical school juu everybody who thought that they were admitted, they didn't show up. So ilibidi tu tujaze na wase wako.
Wase hawakutokea gig.
Ai. Nani?
Performers ama
Makomedian mnakosanga heshima sana bana.
Performers, audience walikuwa, man.
sasa nyinyi mna schedule show kukiwa na Kisiangani 24 hour pod, what do you expect?
Makosa ni yetu basi.
No?
My mistake.
How did that go though?
It went pretty good. The audience were entertained. They had a good time. The show was good. It was just trying to figure it out because like 3 fucking people didn't show up.
Who?
But David Macharia didn't show up.
Name and shame.
Bana David Macharia, na unajua saa yako amelewa. Najua una watch kitu David Macharia.
Ako
Na umelewa wewe. Na hukutokea.
Amelewa chakari.
Mashize.
Ah.
Mtranslate lewa chakari ni what?
You are drunk, you David, you. You David.
Habari yako, David.
Zuri, habari yako David.
Habari. Habari yako.
Ah. So storytelling ni nini lakini bro? Ni like form.
Yeah, what's that about?
So you know when you're chilling with your boys and something happened last week, since the last time you saw him, yeah, like a paint and fucking sip.
Like a paint and sip.
And you have 10 minutes to tell them about how the fuck that shook down. And then you begin.
Hey, see that kitu a lot of people should be interested in.
Yes, and also people do show up. Every time there's a storytelling show, there is a good audience.
Mm-hmm. Isn't this the first one at Chemi?
No, it's not. You dizzy, can't you?
No.
Before today, yeah, there's been editions at Wasp and Sprout, and the last year there were 3 or 4 editions at Chemi Chemi.
Ilikuwa huko hivyo Gigiri. Mm-hmm.
Yeah. And then now next week on Thursday, there will be an edition at Suave Kitchen and Social Club, Vanguard Towers.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Vanguard.
Vanguard Towers, yes.
Oh, nice.
Unaona ukiona Nairobi Street Kitchen ama
Hapo nyuma.
Nyuma.
ukiwa the mall.
Hapo nyuma.
Vile Kisiangani sema ukiwa the mall, uende tu hapo mbele kiasi.
Manyu. Mm-hmm.
Iko hapo.
Mtaipata hapo.
Utaipata hapo.
Umefika Swiv?
Zizi bado sijaenda. Naenda this coming Tuesday.
Tuesday.
Kudu?
Wako na trivia.
Hawaja paint.
Wako na paint and sip.
Kuna mlango fulani na
By the way, unajua nimediscover talanta. Mi sasa iko broke jiji.
Ah.
Umepaint hao yako?
Mzee.
Well.
Unadai kupaint?
First of all, nikipata yes.
Kwani Utawala unaishi nje bro na umekwanga ukienda Utawala daily?
Hai. Bro, mimi naishi na masungura. Unaweza paint nyumba mzima sasa?
Ah, si mzima lakini
But ni mboka, it's nice knowing you can do that.
I can do ni stretch juu bado fundi ataitwa. Hiyo paint and sip haikuwa like ni vile tu huwezi fanya kitu ujui.
Or after you. Really?
Unajua yani.
Mm?
Nirudie na kizungu ama?
Kikuyu.
Like hatujui kupaint.
Ni kama.
So utatry na uta guess guess but the end result bado ni okay.
Kuna mtu alijaribu.
Exactly. Yeah.
What's the worst physical activity umefanya for nini?
Niteme hiyo kitu. Niteme hiyo kitu.
Oh.
Yeah.
Msezi chana jaba kwa hii stream yenyu.
Hapa ni freestyle bro.
Fao.
Warastafao siku zombo.
Pass me the serviette over there, please. Siko na hiyo yako?
Ah, nishajaza na jaba.
Ah.
Mtu hawezi chana walai.
No, unajua unachana lakini nasikika.
Nasikika na nani?
Ndio.
Ndugu yangu amesahau tuko live.
Oh, izeni. Ay, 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 ay.
Rastafari. What's the I don't want to even say like distance, but what's like the biggest thing you've done just to get laid?
What?
Eh?
Like unaona yeye paint and sip just because it's a chick who invited her. Like if it's a dude who told you to come over for something weird and then turns out there's a job involved, unamwambia easy, si ndio?
Ajidishi.
What are you saying? If your boy asked you to help him move from one house to the other, autoke juu unajua umdishi?
Out. No, if there's a pretentious context to moving. Unajua kuniambia it's moving fast. Akiniambia bro, come hivi tukulane.
Tuchome. Alafu sasa anze kukubebesha makauch. Na wewe uko na kondule na lube.
What the fuck? Na mimi nishachora
Na hata mjakulana bado.
Ni unfair, ni unfair bro, ni unfair.
saba. Si unacheki?
Haikai kitu poa. Haikai kitu.
So dem amemwita na pretense ya, unajua?
Asikudanganya, alijua anaenda kupaka rangi. It's just he didn't know what kind of paint he was.
And the scope of the job.
Yeah.
So now I'm asking to that end, like kuna kitu in your dating days, of course, yeah.
Yeah, oh, because yeah.
Yes, because I don't speak to women because I'm married.
You don't speak to women and yeah.
Yeah.
Onyeshe pete hapo.
Kuna kitu ushaifanya, whether it paid off or didn't, that you felt was a bit too much on your part.
Kuna time nilipeleka dem Rongai. Yes, nilichapa. Just to be clear, nilichapa.
Before or after? Or katikati?
During.
Hey, tutafika hata.
Mahali hapo galeria. Sasa mrembo.
Niko hapo tu MMU nikisema, he.
Sasa easy easy warthog. Wanatembeanga tu the whole time during.
Akuaje?
Sa Masai Lodge ni wapi? Kwenda Ronga bro ndio the craziest thing umaifanya.
That's weird. That's kidogo.
Yeah, the bar is low bro.
I mean, I guess I've been blessed.
With what? Distance.
But niko na kuna boys wangu alienda Ruai akidhani anaenda kuchapa. Hakuchapa.
Alienda Ruai kuchapa. Aliwa treat mkono yako.
Like
Na anajua kuchapa kwa bedroom sana. Let me take you out, bitch.
Wacha tuende tuone damu Ruai.
Kwa kabot.
No, alikuwa ameenda kukomonga, just to be clear.
Thank you.
So amepanda mat, ameenda hadi Ruai majio na ameitwa house party. Akisema hii house party ikishika, ma Blue Moon zikianguka tu mbili tatu.
Majebel.
Game live.
Wallahi.
Amefika hapo, house party imeshika, lakini warembo walikuwa
Makwela.
Nothing.
wamefinya ma legend kabla afike.
Ah.
But hii maneno ya kukunyisha warembo hizi pombe zenye mnajua by the
Lejo.
si kitu poa by the
Wateja kunyisha sina
I agree.
wase waache hiyo story.
wamebaye. Kwani madema wana nini?
Hiyo story ya kununua Blue Ice na mnajua mko na makwela.
Si nao wamebaye.
Fine.
Thank you.
Wao ndio wamebaye.
Wewe waacha wewe. Wamebai wakabai wapi?
Si
Si umesikia story yake?
kwa bash.
Kaka use
Unajuaje si wao walisuggest? Si like nini yetu ni
Nani? Kwela amesuggest Blue Moon.
Manguna walikaa wakasuggest tushike lejo.
Ah. Si
Wewe wacha bana.
Hao ni wezi ndugu yangu.
ndio?
Nani wewe umeona dem anadai legend? Wewe kiumse.
Si ndio?
Nini kade wanakunywa tei ya sachet? Huyu atakupiga na atakuibia by the.
Ama Okpo wa Savior wa Lucky Summer. Hao ndio wanakunywa Blue Moon.
Okpo wa Savior.
Ya mimi una
Wana Savior.
Savior mo akona maokpo.
Kuna maokpo Lucky Summer.
Akona makwant la kisawa.
Nasema Kiserian Mwiki Road.
Ah.
Hapo stage ya Seasons on the right. Ukisimama hapo kwa giza useme ks, ks.
Mbili kwa bili ya Arnold.
Uko
Wanatokea kwa giza.
Ah.
Ukiwapatia 200 wanakurudishia chwani.
Hebu tulia, rudie hiyo location ndo tusiende yani. Ati ni wapi hapa tu avoid tu yani completely.
Seasons.
So
Seasons.
All seasons.
Kiserian Mwiki Road. Stage ya Seasons.
Yes.
Hapo on the right kuna lane, na kwa hiyo lane
Side ya right.
Kuna kinembe.
Vinembe.
ukiingia kwa hiyo lane na usimame hapo
Hata hapo left unaguza. Hello, hapo ni kwa kinembe.
Una ama hapa juu.
Ni hapo juu.
Hapa ukirudi na hii pande ya nyuma utawapata wawili wako hapa.
Ah. Hello.
na ukijaribu kuweka kidole na kukupatia shida uitemee mate na iingie sasa hapo, na ukimpatia 200 anakurudishia chwani.
Hapa ni kwa vinembe. Ah, okay. Your route. Wako hivyo. Wanapenda hadi change.
Bana hao ni watu hiyo ndio.
No, ndio Savior amesema.
Oh.
Ndio Savior amesema.
Change and sip. Unachoni yangu.
Where was the wildest thing umaifanya?
For nini? I went to a chick's home when just
Right.
for bypass.
Ukapata legend.
Kamakis. No, alikuwa yeye na mzai wake pekee.
Hey.
Eh?
Hiyo ni kukosea mtu heshima George. Wanafaa kupige.
Bra.
Ulikomonga dem mzee wake akikuwa kwa hiyo hao. Bana wewe ndio maana unakuanga na laana fulani wewe. Acha mimi nikwambie ndugu yangu.
Ah, zi, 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 zi.
Hiyo sasa nini hiyo
This is why your life won't go right.
Bra.
unafanya bana?
Sikia, sikia, sikia.
A whole engineer uko na dread nusu. You're 38.
Ay.
Nime travel.
Unemployed.
Kwani umemtolea miaka 7?
Amota. Si nime travel Nax, bro.
Mjamaa anakuanga na ka 46.
Like niko second year.
Okay.
The whole time nimembao kwa mat.
Also kwa uni.
2NK. Chini nimekelea nini?
Ukipita Delamere kulikuwa na 2 kinds of yogurt.
It's a creamery in here and out there.
Back then matatu ilikuwa 100.
Back then na hiyo ni unalipwa. And you travel.
So umeenda Nax.
Fika jioni. Sasa mazini ka ile ka stipend kenye unapewa kampo. Ndio nimeenda nayo.
Help. Sasa hivi mnakataa kulipa serikali deni juu ulikosa kuwa kuma. Hiyo ni makosa ya nani sasa George?
Yeah. Hiyo ni dunia.
Rudishia serikali watoto Masinde Muliro hawezi pewa saa hii help kwa sababu George alitumia 3 so kwenda Nax kujaribu kukomonga bana.
Help me. Jua alitumia vibaya. Paint and sip. Disrespectfully.
Kwa hapo anavuta ngozi kwa stage 3 AM. Akingoja matatu ya kwanza ijae.
Wewe kijana unafanya nini hapo?
Not gonna lie. Hey, hey.
Hey, hey, wewe. Funga hiyo kitu bana.
Umosire.
We found this young man. Hakunanga kitu wild kangu kama kuvuta ngozi in public, bro.
Kwani ushaivuta ngozi in public?
Tulia, bro.
Exclusive. Oh.
See, like hiyo audacity by G, like hiyo ni Hao ni watu sawa wanafaa wekwe ndani.
Yeah, it's gotta be crazy.
Hiyo ni makosa hata mbele ya Mungu.
Yeah. Man, nimesimama hapo nje ya gate. Mzae anaingia na gari. Udem ananiambia niko nje ya gate.
No, uko nje ya gate. So
Ananiambia
So mzae amekuona.
mmepitana na mzae akiingia.
Akiingia. Haja me, if I see any car, I'm suspicious.
So you're there pretending you're tying your shoelaces ama?
Ama ukajifanya umekuja kununua sungura.
Exactly that vibe. Naangalia tu huku maeka. Unajua? Nikaona
Unajuanga hiyo trick ya kununua sungura? Ukinoka kwa dem alafu buda yake atokea alafu anasema nimesikia mnauza sungura hapa.
Okay. Jana toka hapa.
Ndani sijui kuna msichana huku ndani.
I just want to rub it.
Beti ndio unaita sungura.
Ni mtoto yangu ndio naita sungura.
That's what the young men are. Ni maku ya ndoto yangu.
Taka kuguza mtoto yangu matako wewe.
Ni kusde ya my daughter unaita sungura. Are you disrespecting my daughter's lips over here?
Ay, haya, pause. Simamia.
Taka kuweka kikojozi kwa mdomo ya mtoto wangu.
Acha nifikirie ingine moja. Kanyunyu.
Nataka kumwaga kwa mgongo ya mtoto wangu.
Nataka itoke kwa utosi yako hadi kwa bibi yangu.
Nataka kuweka vidole kwa matako ya mtoto wangu.
Umeleta tindo kwangu.
Yeah.
Uangushie mtoto wangu.
Haya, amekupita ameingia.
Amempita amefungua. No, dem anaita kimbia kimbia kimbia.
Kimbia.
Si ndio akifunga gate.
Kabla afunge gate. Kwani gate ilikuwa automatic?
Uko ndani. So sasa mzae wake atadhani we ni mti.
Sasa afungua gate, si ndio amefungulia
Oh, so
Si ukifunga
Z
Kwela ndio amefungua gate.
gate anakuona tu.
Kwela amefungua gate.
Okay.
Kwela fine. So amefungua gate.
Mm-hmm.
Kaniambia kimbia kimbia. So nikakimbia hivyo nikajificha mahali. This is all a new environment to me. I don't know where we are staying.
Where we are staying.
You're staying at her father's house.
Me and your daughter.
Mwenye nyumba amekupita and you don't know where you are staying.
Nimejificha hivi na kasimu, like my heart is fucking in my mouth.
It's not the only thing in your mouth.
Right?
Go on.
Pause. Yeah. Yeah. A titty at least.
Nimekaa na kasimu hivi, she has to do all that. Hey dad, nice to see you, nini nini, wacha niende.
As in umekaa na simu wapi bro?
Kwa nilipanda staircase fulani kwa kahao kako segregated hapo.
Like ni how big?
How big bro? Uko what's it called?
Sungesema unajua maskini tunang'ang'ana.
Yeah.
Juu mi wacha nikwambie mzee wangu akiwa kwa hiyo compound.
Ni sisi kila mtu anajua everything.
Ule mweupe ni nani ule?
Jana unaleta light skin kwa nyumba yangu.
Jirani hapo kwa ploti anashindwa huyu ni nani? Umekuja kuona nani?
So sasa umeenda umejificha.
Sana ngoja amaliza na budaka.
Hey.
Kamaliza akanicall.
Hey.
Not that type of Game of Thrones shit.
Spotlight.
Relax.
Yangu spotlight ndio.
Aya, tukaingia, ilikuwa na kasimba as they call them.
Ah, mrembo alikuwa na kasimba. So alikuwa na kanala.
Yeah, Kamufasa. So tumeingia hasa hapo.
Kasarabi.
Tumeingia hapo. It was a nice like crib, like it was like a bed sitter here and then the bathroom and the kitchen and then tunawatch TV hapo. Time ya kukomongana. Bro, nimeingiza hivi kichwa.
Mhm. Ah, hello.
Mzee wake.
Oya.
Hello? Yeah.
Excuse, hiyo ni matako ya nani naona kwa dirisha?
Jege na matako kwa ceiling alafu inashuka. Ra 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 my daughter. Eesh.
Tu hii Lion King mtaona hadi saa ngapi?
So mpaka damu hapa kwa forehead.
Netflix imeuliza
Bro, ushai panic.
Ni my panic lakini sikawe.
Si hiyo design.
Sio design. Honestly, nilijificha chini ya kitanda.
Sasa juu utadisappear huko. Wewe kwani uko na miaka 9?
Bro, unajua ufikiri hivyo at that time umembao alafu kuna msana kufukuza.
So sasa
Na uko chini ya kitanda sasa na uko mbao
Na uko kwa wenyewe.
so ukiface upwards ama chini?
yako.
Like on your back or on your stomach?
I think I was sideways.
So sasa mchodhezi yako inatokea tu side of the bed.
Well, it's George, it wasn't.
I sio big hivyo bro.
It wasn't.
Iko tu hapo na mimi. Haijaenda mbali.
It was in his belly button.
Hata haijatoka kwa giza.
Hata kwa mwili bro. Bado iko ndani.
Mtu hawezi jua ni mwanaume ako hapo.
Hey.
Huyo msichana atoke hapo
Oh.
Na ugondeze bro.
Unaleta lesbian kwa nini?
Wasichana wawili kwa room moja.
Warembo warafiki the move.
Yeah. But he had just come to check why she'd left the light for outside. So kaizima akaenda. Na mimi tena matako kwa ceiling tena.
Alafu wewe
Ra! Ra!
Alafu wewe ukaenda pia. Si ndani?
Nikakam.
Yeye akakuja.
Ukakuja pole. Second language izeni.
You have high standards there.
Ndio at least ionekane once.
Alice unajua. Mtu wa screenshot hiyo kwanza nikifinya. Mtu wa screenshot hii.
Oh, tunaweza finya sisi sote.
All right.
Finya si wote, finya si wote. Ni ya juu hapa. Ah! Manu msee, bani mbaya na uboe bana.
Fucking hell.
Amesikia fiti bro.
Na kuchukia vizio walai.
Bro, nani 2:45. Tuko hour of the devil.
Ai, tusome comments.
Nothing good comes of this. Huh?
Tusome comments.
Sawa.
We can, yeah. Fuck it.
Tusome.
Yeah.
Tunaona sasa anasema nini?
Fuck it and fuck you all in advance. Because tunajua tu.
Yeah.
Msee akiongea mbaya si tunaweza ongea mbaya pia sisi.
Ah, of course, bro.
Hii ni Kenya by the way bro.
Just see maisha ni give and take.
Sawa.
Sasa sisi wanaongeza hii hospice iko hapa.
Wadau roho safi, naweza ka tobacco kwa hii pod ama
Tu?
Tobacco.
tobacco.
Seti.
Seti.
Kwani ni nini?
Wacha madhako ajue vitu unafanyanga bana.
Iko nini?
Anajua.
Wekelea hiyo kitu.
Nikiacha kwa nyumba ananirudishia.
Oh, sawa.
Sasa tu, Daniel, I think you have left a black bag.
Ile mchango yako.
There's a black bag you have left. I don't know.
Wewe ongea ngoso na madhako bro.
Si ndio?
Hey, Joe, what kind of nonsense is that, bro?
Ah, we ni tajiri. Acha wewe bana
No, guys, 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 guys.
Kizungu.
mimi.
I'm not lucky. I'm blessed. Stop. Alhamdulillah. Yes, Bashir. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. By the way, Basha amekataa hiyo story.
Acha nice.
Watu wangapi wanawatch?
Tuko wase 420.
420. Walai 420.
Vitu zingine ni vitu za Mungu.
Bro, that's a fucking
Na naambianga mkoa watu wa maombi nyinyi. Mimi na ya.
W's in the chat. Aje, sorry, Joe.
W's in the chat, W's in the chat.
Hello. Hata watu wanasema tu hizo ma W.
Mbona hakuna ile simu ya hapa ndio tunini?
Wait, mbona hujasoma?
Ah. Huh?
Uliona tu 420 uka.
Umesoma comments?
That's enough, bro.
Ama wanakutusi huko?
Ni sawa, wacha nifanye admin basi. Nifungulie hii nini? Hii real me yako.
Hiyo inanga password. Anaficha loneliness. Kuna comments
Comments ziko.
Na endeleeni na story nita nini?
wamekutusi.
Ala Guna 42069. Say no to drugs.
Hakuna drugs hapa, bro.
Guna.
Bana.
First of all, your name is Guna, which means you masturbate.
Mjamani nini mjamani. Sasa juu unafanya kazi na kada wewe sasa. Hiyo kitu umpelekee huko chipukizi bana.
Chenye unafanyanga ni kuvuta ngozi.
Ah, wewe wacha bana.
Si unataka nguna.
Njuguna Wainaina George amekwambia Msupa alikupea kinywero in presence of the father.
Hmm? I like that. I'm going to be using that. Ki?
Kinywero.
Kinywero, yeah.
That's me too.
Nimeisikia leo for the first time actually. Not here, but like 2 hours ago, yeah.
Again. Ulikuwa na kinywero?
No, niliambi like msee ali reference.
Ulikuwa unanywerewa.
Kinywero.
Alisema kinywero.
Kikojozi. Wewe unajua ni shimo mbili different.
Poru.
Nini?
Mademu unajua kojoi na nini? Kuna kashimo hapo juu.
Wewe ulikuwa unakuma lini?
Unachiki hapo juu kuna shimo ya kusquat, kuna shimo ya P na kuna ingine hapo ya nini?
Binadamu.
Third eye.
Yeah, nini? What's the third one?
Third eye.
Unajua ni ngumu sana kusikiza.
Third eye.
Dhadai.
That.
Third eye. Hii ndio ya kulia, tuendelee.
So I've seen Alvin Morfat.
Eh?
What?
Najaribu kuingiza kikaren kwa majina za se.
Bana unasikia mzee, leo mzee ni bitch mizi.
Ah, wewe soma.
Hata uboya jitangi hivyo. Amemrefe.
Hata hajajua ni
Kwenda sana wewe.
Okay. So let me try again.
Gate.
Alvin Morfat.
Let's go.
Huwezi sema Moffat.
More fire.
Morfat. Sa hiyo R nifanye nayo nirushe nje.
Si ndio hiyo, si ni Moffat. Hiyo nani hata alikufunza iko hapo. Muulize jina
Morpheus.
And
Moffat, tuambie jina yako hapo kwa comment.
then Poru 160.
Moffat amesema.
Both of them wamesema ni masaa ya kuwasha.
Hello.
Ah, sasa.
Put your lighters up.
You don't have to be
Be Rasta.
Producer, hii Airbnb ni non-smoking?
Tunaweza sanif hapa
Oh, I feel
Ni non-smoking?
ama
Well, that's too damn bad.
this is not a dreadlocks thing.
wa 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 wa. Ni non-smoking.
What? Deposit ni how much?
Kwa hivyo msiingie ile choo ya huko nyuma kama ni non-smoking ba.
But kama una watch kitu.
Huko umeelezewa mapema.
Tafadhali wacha. Hakuniambia.
Umedrop a deuce, a smoking one.
Juu Christina Mulu wa.
Huyu ni mtu wenu,
Mkamba na
Kuna
bro.
umjui.
Wakamba wajiji.
Wewe wacha.
Christina Mulu wa 4657 amesema karibu kwa mida ya 420.
Karibu.
Kwa mida ya 420 ni wa amjui ngoma ya Bensoul? Wenye amsupportingi local nyinyi. Mamavi sana. Ende msikize R.
Saji mlikuwa Tribe Sessions, bro.
Kelly huko. Enda huko.
Kasi Tribe Sessions, bro, wangekuwa na nini?
Acha tu Chris Brown wewe. Mi hakuna mtu ni bo kama no air, no air.
Uh-uh. Samido, bro. Tell me how I'm supposed to breathe with no air. Damn.
Alafu pia wacha ni mshout out tu.
Ooh, tulia. Ooh.
Alafu pia Stella Kivuti 1960 amesema we accent ni ya wapi?
Accent.
Accent ya nani?
Hapa Karen, mseo.
Sijui.
Ya huyu mjamaa. Mio Murphy,
Murph, Murphy.
Unajua
Murphy,
Can I get a
makosa
Murphy, Murphy.
Murphy? Shut the fuck up.
ni mulidhani ni Karen ya Nairobi, ni ya Keep Karen, guys.
Kipkaren ni wapi?
Iko LD.
Oh, ile ya yenye wako na ile sembe inatoshana na mlima. Ulicheki hiyo stuff?
Mm-mm.
Bashir alipougalika 17 hivi, yani pako 7 zimepikiwa mwanaume mmoja.
Za sembe.
Na kadishi. Jamaa.
Si ndio maana amejengwa hivyo.
Hizo jegi.
Ndio maana hiyo gym haifanyi shit.
Lakini jegi za ugali si mbaya by the way. The worst things unaweza kuwa ka George.
Yeah. Hizi zangu ni za sausage lakini.
Ya matako.
Exactly.
Boss it. Boss it.
Sikuambia the craziest thing mimi might do lakini.
Ah, yeah, true.
Yes, actually.
Unajua vile ulisema story ya Ronga, nilikumbuka hata mimi niko na story ya Ronga. Na Ronga, walai, Ronga ni place ya hukuma sana, acha kwanza niwaambie.
Don't we all? Bashir?
Man, ilikuwa hii time ya graduation. Wasa wana graduate, wana graduate, wana graduate.
Graduation yako.
Mimi sikumaliza shule kwenda. So tuko nini? Hii nini ya tao? Hii yenye imeishi as long as Kenyatta. Sabina Joy.
Dead and
Tuko hapo Sabina Joy, tunapiga madrink.
Si soma.
Kuna boy wetu mmoja amegraduate. Yeah, congrats, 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 congrats. Alafu hiyo day tulikuwa tumeharibika sasa mbaya. Tumeshika kibombe Sapphire.
Let's go.
Hello.
Tuko na mzinga tunaitembeza tu hivi chini ya maji kwa club. Alafu mmoja wetu akapata text ati kuna graduation bash iko Ronga na imejaa madem na hakuna maboy.
Hakuna maboy.
Hakuna maboy.
Hakuna, which never fucking happens.
So mbona muenda?
Hai, hai, hai. Eh?
That never happens.
So mkasema mwendi?
So sasa sisi tukatoka, niwe naongelesha kakangu.
It's homosexual agenda. Yes.
So sasa sisi tumepata hii message Sabina Joy.
Just slide out.
Tumepanda nganya man. Tumekuja kuiyo nganya kwanza, hii ni kaa 11:30 hivi usiku.
Saa ngapi? Ah, okay. So magari bado ziko.
Ziko Rongai, si unajua ni watu wa usiku. Cast country. So tuko hapo kwanza tunapiga kila msee kwa hiyo nganya mashot. Madonda nini, Bombay imetembezwa huko.
Mnafinya mabombe.
Man, tumekula maridi huko ni kulit. Tumedondoshwa pale Masai Lodge.
Ni saa ya fire. Bombe.
Tumedondoshwa pale Masai Lodge sasa. So unacheki ndugu yangu.
Tafuta ile ya cricket real quick.
Ni saa ya fire.
Ya cricket ni gani?
Mavo ni gani ya cricket? Na kama uko na sauti kuja uongee kwa mic.
Huyo kwanza ni Bashir wa Majegi huyo kwanza ndio anaongelea huko nje.
Bashir wa matiti hapo anaongea tu hapo off.
Nikaa tumjue.
Msa masembe.
Tumeshikishwa Masai Lodge. Hii ni mbogi ya mtu ka 11 hivi.
Aha. Aha.
Tunaenda basha ya madem yenye haina maboy.
Madam.
Maana hapo Masai Lodge kwanza hatujui hiyo area tunaenda, hakuna mse wa Ronga hapo. So tumeambia dere, si tunataka utupeleke hii place.
Mnagez.
Amepiga binja kaya dakika 20. Amepiga tu. Sai. Tukashindwa kwani wapi tunaenda man?
11:30.
Nyinyi wote. Tukamuuliza hii tuktuk itabeba watu 11. Ishindwe kwa nini?
Ah.
Bro.
What's 11?
Tumeingia hii tuktuk hadi hii mguu ya mbele inachezea tu, yani anytime tunaweza
Kawili.
Na Masai Lodge iko na mlima kama mbili.
doze.
Serious.
Hey. So vile ilikuwa ni
Si ndio Bashir?
Ole Sunday hiyo.
tulikuwa tunafika kwa mlima, tunashuka. Tuktuk inapanda, si tunapanda kalesa. Tumepitia hizi hiyo tuktuk ikafika mahali hadi ikakwama, ni si tunaibeba sasa.
Bombay Sapphire has never worked so hard in its life.
Bro.
Ay, hapo ilikuwa kwa kazi.
Tumetravel ka siku 45 hivi kawa na Israeli ndo tufike hii bash, bro. Lakini tumearrive juu mwanaume ni kujituma, ndugu yangu.
Canaan.
Tumefika hapo na sasa tuko na psych kabombe ndio kame hit, ndio tuko on.
Mko jasho.
Tumeingia kwa ka local kwanza, tumepiga makeg za kutuchangamsha mademu wasione ka tuko chini. Maana tumeingia ile bash.
Jasho hai give away mko chini.
Jasho gani? Hakuna maboy kwa hiyo bash. So mkiingia na jasho, nyinyi mwanaume.
Ah, that's the smell of conquest.
You smell extra man. So mko wanaume 6 lakini mnanuka wanaume 15.
Kitu inawasumbua hapa sasa ni wisdom.
Jasho mbele.
Yeah.
Hiyo ndio kitu inawaua.
Ah, okay. Nakam.
So unacheki man, tumeingia kwa hii bash.
Ni shetani tu, ni 3.
Kakangu niambie mbona hii message kumbe ilikuwa imetumiwa maboy ka 67. Ati kuna bash iko na madem na haina mabo.
Maboy.
Maboy. So mkapata tuktuk zingine kaa 10.
Bro, tuktuk gani? Mandumo wako na mapasono.
Ah, na nyinyi mmeingia Kalesa.
Shit.
Mko na vumbi ya Rongai yote.
Mna jasho.
Tulikuja kwanza kuchukuliwa huko na graduate amechoka anashindwa hao ni mamblei na waina gani hawatawezi fika man.
Mnanuka silos. 76 niggas.
Sasa hizo kiatu iko na matope yani ai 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 ai. Ya, lakini tumearrive Rongai juu si ni watu roho juu.
Nani atakula?
Nani atakula?
Tumefika hivi kwa bonfire. Unaona watu hata wako watatu watatu waine waine yani.
Nani maboy?
Si maboy waine demo.
Eh?
Walai, iko mbaya.
Oh, iko hivyo. Ah.
Yani ratio
Haikubali.
Haikubali.
haikubali. Once vijana wamekasirika, lakini ikasemekana ati kuna boy wetu mmoja anajua chuo yenye tutawaima nini madem.
Yene mnapatiana 200 mrudishie chwani.
Bas, oldest profession in the world. Hii ni kitu yani kama mwanaume lazima tu support.
In the game.
Unajua kuna zile
Lazima watu wakule.
Lazima biashara
familia,
Yeah.
iendelee.
mamako, prostitute, ya vitu tu lazima yani mwanaume tu jikaze yani usupport yani.
Economy.
Wasaidie.
It's just responsibility, it's manhood.
Inakamige tu naturally.
I'm glad you understand.
Ukisha circumcisiwa inabidi uingie.
Mansa tuko Ronga, tumeenda kusaka hii base ya Manguna. Tumetokezea kageto fulani kako na nyumba za mabati pekee.
Halo, game ni masaa.
Ai, muuliza kakangu, bro, hii ndio chuo? Ati usimae.
So intense.
Tunakuja kuona kitu fulani kali. Mimi nikikwambia tulikuwa tunaamka tukitapika damu, George.
Juu ya kwela.
Na hata hakuwa fine.
Juu ya okpo.
What happened? Umeruka, I think.
Juu ya pongi.
So from Mabati to AIDS.
Tumefika, mi nakumbuka tukifika, tukiingia kwa wines ya mabati na tukipewa captain. Lakini hii captain sasa ndugu yangu. Ai man.
Si captain ya lieutenant.
Alikuwa lieutenant. Private.
Inspector Mwala.
Corporal.
Hey. Walitupea Papa Shirandula ndugu yangu, zilikuwa vitu mbaya. Tulimwaura. Kutoka hiyo time sijairudi kupiga sherehe Rongai tena man. Vitu nilionanga hiyo time Rongai si hakuna baraka ya God huko.
Hawezi fika. Kwanza 3 a.m.
Yaani kuna
mazee una waste. I think you're wasting your time.
yeah. Bashati Rongai.
Although nimeishi Rongai for quite some time, jo.
Of course.
Oh, makwela huko jo.
Wanafanya nini?
Makwela gani bro?
Wako fiti wa MMU.
Si hivyo ndio hivyo ndio tulienda bash.
Sasa watoto wa shule.
Unasikia history hii ya uongo hii?
Watoto wa shule.
Bora hauna mind vumbi kwa nini? Names. Kwa sawa.
Kakangu. Wa.
Unajua lazima unge na fly whisk.
Ai.
Hello, let's go straight to the comments as we wind up this podcast.
Watumalizie hapo. That's our hour. Ai. Kuna comments bado hapo?
Boys.
Ama so, bado zako wasako bado.
Unbelievably yes, actually.
Wewe, kesho mko na Man U. Na leo Liverpool wamepigwa, City wameshinda.
Unajua timu ndogo ndogo kama hizo bana. Unatuongelesha kuhusu top 4 race.
Bruh, for real.
Kuna msee ametukujia hapa kwanza, ngojeni.
Amesema nini?
At John Ronnie 1679.
Oh, jina kama John bwana.
Yeah, fucking John Ronnie. I guess it's time to log off. Hapa kidogo IQ imekuja single digit.
That's what we do.
Wait, single digit combined ama kila mtu single single single?
Unajua kuinganisha tunaweza fika double.
Juu tunaweza fika double tukiwa watatu.
I think yeah, alikuwa na guess ni 111.
I still a win.
Ah, si tuko 3.
That's 3.
3 iko sawa. 111.
And also hey!
Nga, let's go.
Yes.
Don't shout and gong massive.
Yes, massive. Also John Ronnie is 2:55 in the fucking morning. I don't know what the fuck you expecting.
Bro. Uza anatafuta tu IQ Kisiangani Podcast saa 9 ya asubuhi.
Tafuta madem.
Tana IQ, bro.
We fanya hivi, fungua simu.
Oh yeah.
Gote gote boys, usikwange hivyo.
Oh, bro, siwezi kuacha hanging hivyo just.
Wewe na John Ronnie mnaweza goteana.
At Ribia Entertainment amesema Mkamba, msee wa mjengo na mnyanduzi wa Nakuru, funny sana. Tony Kamau -S6R amesema big shout out to the squad on Kisiangani Podcast. You guys bring the fire every episode.
Sisi.
I don't the squad, sisi sote, the whole fucking day.
Woo! By the day imekuwaje, bro?
Amekuwa fiti sana, you guy.
Lakini wewe hata hujakuwa hapa. Bash, the day imekuwaje?
Yeah, you know, actually, now that we're on the topic, enda ukojoe mse actually amekuwa kwa hii pod.
Yeah.
Kwa hii
Aingia.
Akuja tushow vile imekuwa by the way.
live stream, akuja tuambie vile imekuwa.
Wakukojolea.
Kana msee bana, guy.
I don't know how we do this every week.
Soma tu comment ingine tutoke hapo. Lakini imekuwa successful.
Imekuwa BS sana, man.
Wewe ulidu nini ya nani, session ya nani?
Nimedu 6 to 7 full house.
Ngware. Hello.
Ngware mbaya.
Alafu na Dag Mutai na what's her name, Nelly Wangeshi. Mi ilikuwa freestyle kiasi.
Mlibonga kuhusu?
Kome.
Kome.
Fresh, fresh. Hizo tu ndio umedu.
But nimeswim pia. Nimeswim.
Kwa live stream ama ulienda ukaswim?
Kuswim ndio kuduaje? Oh, like kwa pool huko down.
Ila nikaswim huko chini.
So umekuja Airbnb
So
Tuishie by the after this.
tu kujibamba.
ati?
Yeah. Tufike after this.
Zi, si tunataka kukaa na wase serious.
Yeah.
Zi, mimi sitaki kuona. Excuse mimi siko na hao majamaa bana.
Zi, twende tu swim.
Yaani
Twende tu
Twende tu swim.
umefanya, usi amefanya 12 minutes kwa 24 hour podcast na mnaenda kuswim nyinyi bana.
swim, bro. Umefanya nini wewe?
Watatufukuza bana. Hata soma soma hata comments, bro.
Comments zimeisha, tuko sawa.
Walai. Eh, zimeisha, zimeisha.
So twende tuswim.
Tuna tudufu.
Wazi basi, cheers.
Si
Cheers, man.
Ah, kombe yako ni shika.
upelekane na hiyo t-shirt yako tuoshe kwa pool.
Unaniongelesha aje bana na wewe ni Mkamba?
Wait, tulikuwa tunasema story ya Arsenal, you guy.
Tunaongea nini hapana?
Tutashinda, hiyo siku stress bro.
Tuongee maneno ya Arsenal.
Ah, timu kubwa bana.
Respect yourself. Respect yourself, bwana.
Wewe unaongea pia.
Cheers, boys.
Cheers.
Si tumemaliza ama?
Unaona mkichukua hii kitu?
Nini?
Wewe tulia nikupange.
EPL.
Ah, pole.
Unaona wasi wakibeba?
Nini sisi?
No, honestly.
EPL.
Wait, did you play today?
No, yes.
Ah, tunacheza kesho na Manchester.
Yeah.
You playing United tomorrow?
At home.
And you're 6 or 9 points ahead?
4.
4 points ahead.
Mkiwapiga hiyo mnabeba.
7.
Yeah, if they...
Mkiwapiga mnabeba.
Yeah.
I can tell you that.
I mean, we expect you to do it.
Unajua hivi ndio unajua nyi watch ball kwa radio.
Alright.
No, we expect you to win.
Hii ni ball ya Diblo wa Kaberia.
We expect you to win.
Ikiwapiga
Siko ubaya, we expect you to win.
Yes.
But if United throw up a surprise, the game is on.
Or a draw. Ni hivyo. Game live.
Bana, unajua hizo vitu za surprise ni za timu ndogo ndogo.
Ka Arsenal.
Ka Manchester City ama?
Ka Arsenal.
Wewe ni msee wa Chelsea, bro.
Damu.
Yes,
Be careful, be careful.
Hujaona kikombe, bro.
the biggest club in London.
Ile kikombe ya malaria mlishinda.
Tangu uanze kuona ball, bro, hujaona ball.
Hiyo ni kikombe aina gani bro? Hata Gor inashinda vikombe serious.
Ah, bro, Chelsea.
Hata Gorosare High School bwana wako na vikombe serious kuliko hiyo Club World Cup.
Unaona juu unatetea club zingine sio Arsenal, juu unajua una shit.
Hakuna. Kenya nataka kuambia ni wewe hakuna club una support. Kwanza nyi wawili mkishikanishwa hivi, hakuna club mna support yani.
Usiniongeleshe vile unaniongelesha mse.
Club ya Nduthi, bro. Ka una kikombe in the last 5 years.
Amjaona ball fit in like 10 years. Wewe hata hujui ball, George.
Oh, hujui trophy?
Sai. Si wewe kwanza wewe ni msee wa NFL.
Hujui trophy? Hujui shit. I mean, so, oh, NFL. Can we talk about NFL?
Zii.
No. No.
Check you msee bana.
But Patriots, Seahawks, Rams.
Hao ni watu ama ni team?
Rams na nani mwingine? Who's in the...
Hakuna, hatujui yani.
You guys itakuwa far.
Agorosare.
I mean, I can check.
Aya.
Hakuna msee anajua hiyo stuff.
Do we have an extra minute? We do, right?
Yeah, we do.
Hatuna bana, tukateni, msikubali tuongelee NFL walai.
Raquel.
Tutoke? Ama wase wawili watoke, mimi nibaki.
Hatujaona live.
So, Broncos, Patriots.
That's Denver.
Yeah, Denver Broncos, New England Patriots, Seattle Seahawks, and Los Angeles Rams.
New England Patriots. Unasikia venye sana zimeza.
Mjidishi, mimi siwezi ongelelea hiyo stuff yenu.
Na nini ingine? Na Seahawks. Rams
Seahawks, Rams.
Wacha mimi niwaambie kitu mimi nafikiria kuhusu
wanabeba hii kitu.
Seahawks.
siasa sasa.
Rams.
Seahawks, bro.
Unaona hii maneno ya education ni kitu yenye inatu stress sana sana na watoto wana oh.
Ah, yeah.
Oh, Western wanasemanga education is better than money.
Mali CBC. Education is the key.
I mean, I'm still waiting to find out. But in Western, that's what they're saying.
Actually, they say what?
Education is better than money.
Education is better than money. Jinx you me juice.
No, it can't be jinx when you're repeating it.
Thank you.
Okay, just break the rules over here.
So, I mean,
Fantastic.
You wanna wind up?
Yeah.
on that fucking less than a bombshell, on that fucking disappointment.
Ah, wase 400 wametune in kwanza. Big up yourself.
Wase 420 wamejienjoy.
Well, kujienjoy ni isipokuwa don't big up yourself Ronnie John
Big up yourself.
Johnny Ronnie
59. We kwanza we seek mental help
Ronnie, we like you.
1679.
we bwana. Ombewa.
You dozy unemployed fucker. Go to sleep.
We love you, Ronnie.
La
Mjengo ni Monday, ndugu yangu. All the best.
tupatane site.
I hope watakuokota. I hope foreman anakupenda.
Subscribe to Laugh Life, Maze. We're doing some big stuff. Thank you to all the Nziges who've been subscribing to Mefika 1 point, almost 1.2.
Big stuff.
So that's amazing.
Hello. So tuko how far from kufikia Kisiangani Podcast?
Tuko na members. Hiyo
Ah, semeni hiyo namba.
8.8.8.
Ah, wacha tu.
Yeah.
Yeah.
Ama hata si tufanye 24 hour stream.
Itabidi tuifanye
Inasaidia.
Yeah, inaweza.
3 days in a row. Na sijui kaa tunaweza lipa Boboyer na this whole thing.
Back to back. Ticos, shout out Ticos.
Mavo, unadhani 3 days in a row ni how much, Mavo?
Shout out Swift Kitchen. Yinshi.co.ke.
Mnaweza fanya hasari George akiwapea haga.
Hermavo, Josh, Rana.
Mavo, chenye tuko nayo ni mkuu yet in plenty na ni ya
Nkush.
Na light skin fulani hatari.
George.
Msiuze mkuyete yangu hivyo hivyo.
Ah, atakubamba bro.
Tupate live stream ya 24 hours juu ya mkweti yako tu bro.
Hautaboeka.
This was Laugh Life. Asanteni sana. Cheers. We have Mike One coming in to read the comments. You guys,
No, Mike One amekuja kuleta maka.
Tumeshasoma comments Mike, ni sawa.
thank you for joining me.
Ah, ni sawa, ni sawa, ni sawa bro.
No, Mike One uko sawa, uko sawa. Uko sawa.
Shukran, brother.
Lakini unafanya kazi poa.
Enda hata uchane ndevu, enda uchane ndevu.
Thanks for joining me.
It's been a long day.
Thank you so much bro. Thank you for having us Kisiangani Podcast.
It's been a nice one. Yeah.
We don't take it for granted.
Bless up, bless up.
Thank you, Olden Ziggers.
Much blessings and all that.
We out.
Yes.
Tunafaa kusign on stream ama ah.
What was I?
I meant to sign to